Kalimani wameanza kulalamika.
Wanalalamika kwa nini?
Anasema bwana, saa zingine tunapelekwa mbio sana, hatupewi time ya kufikiria kile ambacho tuna kalimani.
Wewe kama ni mkalimani, maneno yafaa yako hapa.
Ai, hebu kwa mfano twende, unanikalimani ama nikukalimani?
Hapa tu. Unakukalimani.
Unanikalimani. The Bible says in the beginning.
Biblia inasema hapo mwanzoni.
Umeona? Umeona, kwa sababu walalamika.
Ah ah.
Yaani hao wengine wa Kiingereza hawapi nafasi ya kupumua.
Wajua, kabla ujikalishe chini ujiite mkutano useme kwamba sasa mimi naweza kukalimani, yafaa ukuwe uko sharp. Maneno yako hapa kwa mdomo tu, hapa kwa mdomo tu.
Si wewe umeshindwa?
Kiingereza Kiswahili vinapishana pako akili.
Wewe umeshindwa wewe.
Wacha sasa mimi si mkalimani, ndo maana.
Lakini sasa
Lakini kama umekaa chini ukajiamini kwamba mimi naweza nikakalimani, inamaanisha uko very sharp.
Hebu nijaribu.
So the Bible says in the book of Genesis 16:24 kwamba Mungu
Biblia inasema kwa kitabu cha Mwanzo 16:24, Mungu ona.
Wacha na mimi wewe.
Sasa wewe unakuwa mimi, mbona unakuwa mimi? Wewe baki kwa yako.
Lakini sometimes huwa wanafanya hivyo.
Oh, mimi nafanya oh, mimi oh, ilifaa mimi ndo nimerong.
Alikuwa anaongea Kizungu anaingia kwa Kiswahili tena. Eh, wewe ndio unafaa urudi huko pengine.
Inafaa nilete
Eh, nikiingia kwa Kiswahili unarudi kwa Kiingereza.
lakini hawa watu wapewe heshima yao.
Mm.
Jamani, hiyo kazi wanafanya kubwa sana jamani.
Sure.
You understand? Na hiyo pesa, kuna wengine kwanza kupeleka mbio na kupiga piga hapa kwa mabega.
Eh.
Kwambia bro twende. Kwanza ukisema wrong anakwambia nimesema. Eh? Kuna kanda fulani niliwahi ona.
Ai. Mm.
Mmoja alikuwa na kalimani akapelekwa mbio.
Mm.
Ah, jamaa si alitupa kipaza sauti chini.
Akaacha hapo.
Akaambia wewe endelea sasa.
Huyo alikuwa na anger issues.
Kwani ni kama unaona, anasema kama unasikia kile na kalimani inamaanisha unaweza mix.
Eh. Eh.
Eh, sasa wewe piga zote.
Piga yote mbili.
Sasa mbona unani?
Kwani shida iko wapi? Wakuelewa waelewe.
Haya ndio masaibu.
Kwani.